La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la 23, kipindi cha kawaida cha mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 7 mpaka ya 9 na Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 19 aya ya 25 mpaka ya 27. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Yohane. Penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Kleopa na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, leo tunaongozwa na ujumbe unaosema tumpende Mama Bikira Maria. Ndugu zangu, kila ifikapo tarehe 15 Septemba, siku moja baada ya kuadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria, mama wa mateso. Na Baba Mtakatifu Francisco katika baadhi ya mafundisho yake anasema Bikira Maria alilia kwa uchungu mkubwa na moyo wake ulijeruhiwa vibaya kutokana na mateso na kifo cha mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Kumbe ndugu zangu, hata leo hii Bikira Maria anaonyesha huruma wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaendelea kuteseka kutokana na umaskini, unyonge na mambo mengi yanayofanana na hayo. Je, tunatambua ukuu alionao mama yetu Bikira Maria, mama wa mateso katika maisha yetu? Ndugu zangu, kwa heshima ya Mama Bikira Maria, mama wa mateso, tafakari mambo mbalimbali kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ndugu zangu ni kutambua umama wa Bikira Maria unaochukua nafasi ya pekee pale mlimani Kalvari chini ya msalaba. Itakumbuka kwamba ibada ya kumbukumbu kwa heshima ya Bikira Maria mama wa mateso iliandikwa kwenye kalenda ya kanisa kunako mwaka 1814, na hii kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa mateso inatuonesha wazi sote waamini, mateso ni sehemu ya maisha, kwani mateso ni vijilia ya ushindi. Na jambo la pili ndugu zangu ni kwamba kupitia sala ya malaika wa Bwana tunamkumbuka Bikira Maria kama mama wa Mungu na mama wa kanisa. Tunaelewa wazi kwamba huyu ni mama pekee aliyejisadaka na kujitoa kwa ajili ya wengi ambao pengine leo hii ni mimi na wewe. Mfano mzuri ni pale katika harusi ya Kana ya Galilaya ambapo alikubali kuwa mama wa wote. Kumbe ndugu zangu, Bikira Maria katika mafundisho na katika maisha yake ya utume wake anakubali kuwa mwanafunzi mwaminifu wa Kristo Yesu, akajifunza kutoka kwake na kumsindikiza katika utume wake. Lakini jambo la tatu ndugu zangu, tutambue kwamba Bikira Maria ni mama wa mwanafunzi hodari wa Kristo Yesu, ambapo mwaliko wangu mimi na wewe ni kumtafuta ili kukimbilia ulinzi na tunza yake ya kimama. Na tutambue kuwa Maria ni mama wa Bikira, mfano hai wa utimilifu wa kanisa, na kanisa linamwangalia zaidi kwa kutimiza ahadi yake ya upendo wake kwetu. Kwa kulitambua hilo, kanisa nalo pia linakuwa ni mama wa kanisa. Kwa kutambua hili ndugu zangu, kwa njia ya mahubiri ya sakramenti ya ubatizo Kanisa linazaa watoto waliotungwa kwa Roho Mtakatifu na hivyo kuzaliwa kwa Mungu kwa uzima mpya usiokufa, na pia kulitambua kanisa kuwa mama wa wote. Kumbe ndugu zangu, tutambue kuwa watakatifu pamoja na sisi wa dhambi hatuna budi ya kutubu na kumwongokea Mungu. Hivyo ndugu zangu, kumbukumbu ya ibada ya Bikira Maria mama wa mateso iwe fursa kwangu mimi na wewe kutafakari fumbo la mateso katika maisha yetu. Tuguswe na mateso ya Bikira Maria katika maisha yetu na katika utume, ili tuweze kumtolea Mungu sifa na heshima kwa kukubali kuwa mama yetu na mama wa kanisa, na daima tusali tukiwa na imani kwake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Francis Rondo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.